Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huenda uko katika bara la Ulaya kama vile ambavyo hupenda kuzungumza sana. Huenda pia uko katika bara la Afrika. Wewe mtazamaji wangu, rafiki yangu ambaye nimepewa na Bwana kwa ajili ya kujumuika na wewe kukuletea ujumbe wa Yesu Kristo katika nyakati hizi za mwisho. Mimi ni mtumishi wako ambaye ninaitwa Mwinjilisti Paschal Cassian katika nchi ya Tanzania. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kufuatilia katika YouTube hii kila siku mlipuko wa Injili na masomo mbalimbali ambayo yamekuwa yakisumbua watu katika nyakati tulizo nazo. Najua giza limezidi kutanda katika ulimwengu, na giza limetanda kwenye ulimwengu kutokana na upotoshwaji wa imani ama tafsiri za Biblia. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu kupitia kipindi hiki katika channel hizi, basi utapata kujifunza mengi zaidi. Endelea kufuatilia kila siku. Nataka nikwambie, endelea kufuatilia katika vipindi ambavyo nimekuwa nikivifanya mara kwa mara katika mahubiri mbalimbali katika channel yangu ya YouTube. Lakini pia endelea kuchukua linki, usitazame mwenyewe. Chukua linki pale ulipo, copy link hiyo, afu mpostie mtu mwingine ili aweze kufunguliwa apate kuokolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi majira kama haya ninapoenda sasa kwenda kukuletea somo hili, kabla ya yote natamani tupate kuomba ili tupate kwenda moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Basi funika macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako ya kipekee. Asante kwa ulinzi na msikilizaji na mtazamaji huyu ambapo unaenda kutufundisha. Naomba sasa nenda katufundishe katika Roho wako Mtakatifu, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wote tuseme amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo ninayo habari njema ambayo Yesu Kristo ameona anipe nafasi ya kusema na wewe. Na katika siku ya leo natamani kusema na wewe kwa habari ya umoja, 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 umoja. Na Yesu Kristo alizungumza habari ya umoja, alisema habari ya umoja, lakini ndani ya neno umoja ambalo alikuwa anamaanisha Yesu Kristo, ni umoja ambao unaambatana katika roho, si umoja ambao aliukusudia, umoja unaochangamana na upagani. Katika dunia hii ya leo kumekuwepo na kunaanzishwa vikundi mbalimbali, lakini vikundi hivyo vinakuwa havina umoja kamilifu ambao Kristo aliuzungumzia. Kwa mfano, katika nchi ya Tanzania nimeona kuna vyama ambavyo kuna umoja wa mitume na manabii. Katika umoja wa mitume na manabii, na wenyewe wanasema wana umoja. Nimeona hivyo Tanzania hapa wamejaribu kuvutana hapa na pale. Umoja, wanasema tuko na umoja, na umoja huu wanasema wanahitaji kufanya injili, wanahitaji kuipeleka, kuipeperusha bendera ya Kristo. Lakini kweli umoja huu ndio Kristo aliyozungumza? Maana yake nikitazama katika umoja wa mitume na manabii walio katika nchi ya Tanzania, sioni kama wana umoja, sioni kama wana umoja. Hakuna umoja wa namna hiyo. Tanzania hapa nimeona hicho kikundi ambacho wamejaribu, ni kama kigrupu fulani, wanasema wana umoja wa mitume na manabii katika nchi ya Tanzania, lakini ni uongo kabisa. Kwa mujibu wa Biblia, nataka niseme kwamba hiki ni kikundi tu, wala sio umoja ambao umewekwa na Mungu. Na hata kama wao wanasema ni mitume na manabii, lakini kwa neema neno la Bwana linawatoa. Kwa sababu gani? Inapozungumza Biblia tuwe na umoja kama Kristo alivyozungumza. Hakuwa na umoja wa namna hiyo. Manake kama umoja huu au tumeupima, nimejaribu kuupima kama mtumishi wa Bwana, na ndio maana nimeamua kuzungumza. Hata mitume na manabii ambao wananisikiliza wamezunguka, wamekaa katika vikao hivyo, wanasema wana umoja na manabii. Neno la Bwana Na sauti ya Bwana imenituma nizungumze na mitume na manabii waliopo katika nchi ya Tanzania, wajaribu kuangalia tafsiri maalum, tafsiri sahihi ya umoja wa Kristo aliyouzungumza ulikuwa na maana gani, na ndipo watagundua ya kwamba umoja walionao Tanzania hapa ni umoja wa kipagani, sio umoja wa mitume na manabii kwa ajili ya kuipeleka injili ya Kristo. Maana yake hapo ni kama kikundi cha kujifichia watu waovu, lakini sio umoja. Maana yake naweza nikasema ni umoja wa unafiki, ni umoja wa kipagani. Lakini nimezungumza hivyo kama mtumishi wa Mungu niliyopewa neema ya kusema uovu Tanzania hii, jinsi ambavyo shetani anavyotengeneza vituo vya kujifichia watu waovu, vya kufanyia mambo maovu. Ninazungumza na mitume na manabii, ninazungumza na umoja wa manabii na mitume waliosema wana umoja Tanzania. Nataka kutoa tafsiri ambayo Kristo ametupa maana ya umoja na umoja wa Kristo aliyosema tuwe na umoja. Sikiliza vizuri, katika Wakorinto wa pili na ule mstari wa 6, Wakorinto wa pili 6 na ule mstari wa 14, wa pili 6 na ule mstari wa 14. Mitume na manabii, naomba mnisikilize, mnisikilize vizuri. Bwana amenituma kwenu, mwachane na huo umoja, maana ni sehemu ya kujifichia, ni sehemu ya unafiki na una upagani mahala fulani, kwa mujibu wa Biblia. Sikiliza Wakorinto wa pili 2, Wakorinto wa pili 6 na ule mstari wa 14, maandiko matakatifu yanasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Mstari wa 15, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie na ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Katika mstari wa 16, tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Nisikilizeni watumishi wa Bwana, nisikilizeni wachungaji, nisikilizeni mitume, nisikilizeni manabii. Biblia ndiyo msingi imara wa kutuonyesha wapi palipo na uharibifu. Lazima turudi katika misingi na asili ya Mungu kwenye Biblia, na tunaposoma maandiko na ndivyo tunatakiwa kuyatii na kuyafuata. Na tunapoona uharibifu lazima tujaribu kuukemea. Tunapoona vituo vya uharibifu, vituo vya kujifichia shetani, lazima tupaze sauti kama watu ambao tunaongozwa na Biblia. Nimesoma andiko linalozungumza juu ya kwamba msifungiwe nira na watu wasioamini. Anamaanisha nini? Kufungiwa nira na watu wasioamini ina maana moja, ni sawasawa mtu ambaye anaamini yeye ni Mprotestanti, maana yake kwamba ni mwana matengenezo labda. Aidha mwingine ni mu AIC katika dini ya KAIC, mwingine unakuta ni MKKT, mwingine unakuta labda ni Mroma ni Katoliki, mwingine labda Unakuta labda ni Anglikana, mwingine unakuta labda ni Mwadventista Msabato, mwingine unakuta labda ni Ufufuo na Uzima, mwingine unakuta labda ni kanisa kwa labda kwa Suguye, mwingine unakuta labda kwa Bushiri, mwingine unakuta labda kwa Mwamposa. Sasa mnapokuja kukutana, mnasema mtengeneze umoja kwa sura ya kuipeleka Injili kama mlivyotengeneza. Maana yake huo sio umoja. Kwa sababu gani? Ni sura, ni kwamba kweli nyinyi ni Wakristo, mnaiamini Biblia ndiyo, lakini umoja wa Kristo unavyozungumza, ninyi ni wapagani, mmekaa kwenye kikundi cha kuendesha upagani, kujifichia uovu. Kwa sababu gani? Anaposema msifungiwe nila na watu wasioamini, maana yake ni kwamba kuna watu katikati yenu, kuna wengine hawaamini mafuta, hawaamini habari ya mafuta. Humo humo ndani ya manabii, humo humo, sio kwamba wote mnaamini mafuta ya upako. Msikiliza, ndani ya huo umoja wa mitume na nabii kuna wengine hawaamini katika vitambaa vya upako, hawaamini, na kuna wengine hawaamini katika kuomba tu kwa jina la Yesu, hawaamini, lakini wapo katika umoja, wanasema wametengeneza umoja. Na kuna wengine hawaamini ya kwamba Yesu anajitosheleza peke yake. Kwa hiyo ina maana mnapochanganya hizi imani, huu ni upagani. Kwa sababu gani? Huyu anaamini hivi katika kanisa lake, mfumo wake wa imani yake na watu wake ni hivi. Kwa mfano, nikizungumzia labda mzee wangu huyu ambaye anaitwa Gamanywa. Huyu Gamanywa ninamfurahia sana mafundisho yake, anaamini uponyaji zaidi zaidi. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu tunaongozwa na Roho Mtakatifu, maana yake haamini habari ya mafuta ya upako. Sasa kama haamini habari ya mafuta ya upako, maana yake hamuwezi kukaa kikao kimoja mkaelewana mkasema mna umoja. Maana yake mnaamini tofauti, japo kuwa sura ni ya Kikristo kwamba ni Wakristo. Maana yake huo sio umoja, bali ni kikundi cha kujifichia wapagani. Maana yake sio kikundi ambacho kinapeleka Injili, maana msingi wake kwenye neno haujakamilika. Kwa maana umoja wa Kristo, anaposema muwe na umoja, mtengeneze umoja kama mlivyotengeneza mitume na manabii, na mmechukuana, huyu ana dhehebu fulani, anaamini kitu fulani, Mwamposa anaamini kitu fulani, Suguye anaamini ufunuo fulani, huyu labda huyu mtu mwingine labda kule Efata wanaamini fulani. Namzungumzia mzee wangu Kakobe, atukuzwe sana Mungu kwa ajili ya ufunuo wa Kakobe, ya kwamba yeye anaamini habari ya kwamba haiwezekani mtu akakata mauno kwenye kanisa lake. Anaamini hivyo, na yeye anaamini hivyo, anaamini hivyo, na yeye haamini habari ya nini? Habari ya mafuta au vitambaa. Sasa mkitengeneza umoja sasa, na yeye akawemo na Mwamposa akawemo, na mkasema mna umoja, haiwezekani. Huo sio umoja ambao Kristo aliutaka. Maana yake hapo mnatengeneza unafiki, maana hamna nia moja, hamna sura moja, hamna imani moja, hamna target moja, hamna mwongozo mmoja. Maana yake Kristo alipozungumza muwe na umoja, ni umoja ambao umekusudia kuipeleka Injili kwenye sura moja, kwenye kuamini moja, mafundisho aina moja, muongozo aina moja, na jinsi ya kuabudu aina moja. Kama mnakataa habari ya mafuta, wote mnasema tunakataa, tunakataa. Huo ndio umoja. Kama mnaamini habari ya mafuta, wote mnaamini kwamba mafuta tunaamini. Kama mnakataa habari Ya vitambaa, wote tunakataa habari ya vitambaa. Kama tunaamini ya kwamba mafuta na upako ni sehemu ya kizazi hiki cha mwisho, Yesu alitoa kama agizo ya kwamba vyote vinaweza vikatumika. Maana yake wote kwenye huo umoja mnaweka saini. Huu umoja protoko yake na ngazi zake ni hizi hapa. Sikiliza neno la Bwana linazungumza. Kwa hiyo kama mtaendesha umoja huo, una sura nyingine na nyuma yake kuna mambo mengine yako ndani yake. Na ninataka nikwambie ndani ya umoja huo hauko sawa sawa Tanzania. Nisikilizeni, umoja na manabii na mitume, ikiwa tunaongozwa na neno la Bwana, hiyo ndio tafsiri ya umoja wa mitume. Sikilizeni niwaambie jambo moja. Mitume na manabii, kama ninyi mmefuata misingi ya neno la Bwana, ya kwamba misingi ya neno la Bwana, kwamba imani yetu tumeipokea kwa mitume na manabii. Ni kweli tumeipokea kwa mitume na manabii. Sikilizeni, mitume na manabii, kama tumepokea imani yetu kwa mitume 12, maana yake walishikamana, walikuwa na mafundisho ya baba yao ambaye ni Yesu Kristo. Waliamini kuponya wagonjwa kwa mfumo Yesu alivyowafundisha. Hawakuwa na mafundisho tofauti, walifundisha mfumo mmoja. Mathayo alifundisha mfumo mmoja pamoja na Yakobo. Yakobo alifundisha sawasawa na Petro. Petro alifundisha sawasawa na Yohana. Yohana alifundisha sawasawa na Marko. Marko alikuwa na mwongozo sawasawa. Maanake Injili ilipohubiriwa Uyahudi, alipoenda labda Yohana, ndivyo vile vile ilihubiriwa vile vile, matamshi na tafsiri zilivyopelekwa Galilaya, ndivyo hivyo hivyo labda Marko alienda kule, kwa sababu wote wametoka kwenye msingi mmoja. Kwa hiyo kama ule umoja wa Kristo aliowaachia wale mitume walivyowaachia ulikuwa ni mwongozo gani? Maana yake ni kwamba ndiyo maana tumeipokea Biblia. Walitawanyika. Walipotawanyika, tageti ya ule umoja ni kwenda kuihubiri Injili ya Kristo yenye sura moja. Hamjanielewa? Yenye sura moja moja. Ndio maana walitawanyika. Walioenda Asia walihubiri kama watu walioko bara la Amerika, walihubiri kama watu ambao walikuwepo Kushi, walihubiri vile vile kama walipokuwa India. Wengine walitawanyika wakaenda wapi? Wakaenda nchi zingine wakatawanyika. Lakini sura ya Injili iliyosikika kule, mafundisho yale yale na tafsiri zile zile, mwongozo ule ule, mafunuo yale yale, yali maana yanaongozwa na roho mmoja. Sasa sikilizeni, naomba mjihoji. Je, umoja wenu ni wa namna gani? Je, ni wa kufanya nini? Ni wa kuipeperusha bendera katika sura moja ya Kristo? Ni kupeperusha bendera katika kung'ang'ania injili ya unyakuo? Katika kuipeperusha bendera ni kuambia watu wazitubu dhambi? Ndiyo maana mmepishana. Kuna wengine wanaibuka wanauza maji, kuna wengine wanaibuka wanauza mafuta, kuna wengine wameinuka wanaponya kwa ajili ya chumvi, wengine wanainuka kwa kuombea, kwa kupiga mateke, wengine wameinuka, kila mmoja na ufunuo wake, lakini mnapokutana mnasema tuna umoja. Hiki ni kikundi cha wapagani katika Biblia, sio mimi, ni Biblia kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Umoja wa Kristo una sura moja. Kama akienda mmoja katikati yenu, mnaweza kumpa uwakilisho akaenda kusema kwa mataifa, na mnaamini kwamba hatokosea. Lakini leo hamuwezi kwenda mkamtuma mtu mmoja awakilishe mahala fulani, lazima kutakuwepo na makosa, kwa sababu hamna msingi mmoja ambao ni wa Biblia. Tafika kule mtakuwa na wasiwasi. Anaweza akafika kule akatoa ufunuo wa kuwaomba watu wakate pua, Bwana amewafunulia, au wavue suruali, Bwana amemfunulia wavue suruali. Ameenda kuhubiri, memwamini kule, anaweza kusema sasa Bwana amenifunulia, vueni suruali waumini wote hapa wazungu. Mimi ni mtumishi wa Bwana, natoka huko katika umoja wa mitume na manabii Tanzania. Hamuwezi kumtuma kwa sababu hamjaweka msingi katika tafsiri za neno la Mungu katika umoja, na hamjaweka system. Ndiyo maana kuna uharibifu wa imani unaendelea kutokea.
Pale Kenya, rais wa Kenya ambaye ameingia anamjua Mungu sana, na ndio maana ameliona hili, na ninaamini linakuja hata Tanzania, linakuja na ipaza sauti. Bado lazima turejee katika msingi, tusitengeneze vikundi visivyokuwa na formula katika Biblia, tusitengeneze vikundi. Lakini Biblia inasema msichangamane katika makundi hayo. Sikilizeni niwaambie, sikiliza katika Waefeso 4 maandiko yanasemaje? Waefeso 4, huenda hujanielewa vizuri. Katika Waefeso 4 maandiko matakatifu yanasemaje? Huenda hujanielewa ukasema labda kwamba mtumishi, tafsiri hizo ni za kwako tu. Sikilizeni, nazungumza na watumishi wa Mungu ambao mmekaa hapo kwenye kujifichia. Ni kikundi ambacho kanazuia Mungu asifanye kazi na ninyi. Hicho kikundi cha mitume na manabii ambacho kilichoko Tanzania kinazuia Mungu asifanye kazi na ninyi. Nguvu ya uamsho imekatika kwa sababu hamna nia moja, mna nia tofauti, na shetani amepata nafasi ya kuwatumia. Ninayo imani hiyo, na ndiyo maana hamuelewani. Nimeangalia magrupu yenu kila mara, hata katika umoja wa magrupu yenu mnasema umoja wa manabii na mitume. Ninayo magrupu yenu, labda mniondoe sasa hivi. Ninaona jinsi ambavyo kuanzia hizo message zenu sijawahi kuona haya magrupu. Ni ajabu, magrupu ya mitume na manabii. Ukitaka kugundua hawa mitume na manabii ni wahuni, jaribu kuingia kwenye magrupu yao, utaweza kuona. Unakuta umo wanatumiana picha za ngono, unakuta umo stori zinazoendelea za kihuni, unakuta umo wanashambuliana wao kwa wao, unakuta umo wanabezana wao kwa wao, unakuta umo wanainukiana huyu, wanablokiana huyu, wanatukanana hawa hawa. Hao wanasema ni umoja wa mitume na manabii. Wanaanza kuambiana, unajua mwanangu, na kuna lugha mle kwenye magrupu yao hawa hawa wanaosema una umoja wa mitume na manabii. Lakini nenda huko nje mtasikia umoja wa mitume na manabii. Na wakiwa hapo sometime wamekaa na viongozi wa serikali wanajifanya kana kwamba kweli kabisa wanamwakilisha Kristo. Hatutaki unafiki katika injili ya Kristo. Tuacheni unafiki kwenye maandiko, kwenye Biblia. Ninapaza sauti Tanzania, ninyi mmepewa nafasi na Bwana ya kuiwakilisha mbingu. Lazima turudi kwenye maandiko matakatifu. Nasema na watu wa Tanzania. Hii ni sehemu ambayo nimeona watu wamejifichia kwenye magrupu ya umoja wa mitume na manabii. Vijana ambao hawana kazi za kufanya wameingia pale, ni kama wezi wezi, wamejiingiza pale na wanajitahidi kujisogeza kwenye serikali ya Tanzania ili kusudi wapate nafasi nafasi, na wengine wanatafuta nafasi nafasi huko. Lakini je, tuko katika misingi ya neno la Bwana? Je, wito wetu ni upi? Huu ni umoja ambao umekusudia kuipeleka injili ya Bwana? Je, mna nia moja ya kuipeleka injili ya Bwana? Ukiingia kwenye magrupu yao hao ya WhatsApp ndio utashangaa. Huyu anamwambia mwenzake mbwa, huyu anamwambia sijui huyu vipi, huyu anamwambia hivi, huyu anamwambia kwenye magrupu yao. Shida. Unajua huyu imekwenda hivi, huyu anakwenda hivi, wanageukana wao kwa wao. Ni kwa nini hawana umoja uliojengwa kwenye picha ya Biblia? Hakuna misingi. Sikiliza katika Waefeso 4 na ule mstari wa 4. Efeso 4 mstari wa 4. Efeso 4 mstari wa 4, maandiko anasema, tuanzie katika mstari wa pili. Anasema mstari wa pili, kwa unyenyekevu wote, upole kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Cha kwanza, mstari wa 3, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho. Sikiliza, anazungumza umoja wa roho. Umoja sio kwenye mwili, umoja wa roho. Manake roho anadili na maandiko matakatifu. Roho wa Bwana hawezi kutenda kinyume na maandiko matakatifu. Ili mudhibitike kwamba mnaongozwa na roho katika utendaji wa kazi katika umoja wa mitume na manabii.
Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu hawezi kutenda kinyume na neno la Bwana. Ndio maana Yesu Kristo anasema kwamba atakapokuja Roho Mtakatifu katikati yenu atanishuhudia mimi yote niliyoyatenda, hatotenda kinyume na neno langu nililolifanya. Roho Mtakatifu hawezi kutenda jambo kinyume na Biblia, maana yeye anatenda sawasawa na kulishuhudia neno Kristo alilolitoa. Na Roho Mtakatifu tutampima kama ni Roho Mtakatifu kwa huyu Roho Mtakatifu pia anachujwa, anachunguzwa kwako. Yule Roho tunaweza kuchunguza roho aliyeko katika umoja wa mitume na manabii, namna wa kazi wanazozitoa tunazipima kupitia maandiko matakatifu, tunazipima na kuzichuja katika maandiko matakatifu, ithibitike kwamba kweli hawa wapo katika umoja wa mitume na manabii ama la. Utaziona hizo kazi. Ndio maana humo humo ndani katika umoja wa mitume na manabii, huyu anainuka, mwingine anasema yuko tayari kujipendekeza labda kwa nabii na mitume, apige magoti akajipendekeze. Wengine wanaenda kule kujipendekeza, wanakwenda kule kujipendekeza, wanaenda kupigia magoti watu binadamu kwa sababu labda wana pesa, wanakwenda kule. Wengine wanaenda kule, wanaenda kujaribu kumpigia kampeni nabii fulani fulani ambaye ni mkubwa, nabii mkuu, wanampigia kampeni badala ya kumpigia kampeni Mungu. Utayaona haya matunda, utapima, je, huyu ni roho anaongozwa katika umoja? Utagundua ni hapana, kwa sababu utukufu anapewa Bwana. Huwezi kwenda kumpigia kampeni mwanadamu hata kama anaipeleka Injili. Huwezi ukampigia kampeni ya kwamba huyu ndio kila kitu, anakuja, huyu ndio nondo. Umeona mtumishi mmoja hapo yuko mtaani anahubiri, anasema linakuja jembe hili, jembe hili ndio jembe, fagio fagio, ndio kila kitu linakuja, anapiga debe, anapiga debe. Sikiliza, anayepaswa kupigiwa debe ni Yesu Kristo. Wote sisi ni watumishi, lazima sifa na utukufu, anayetenda ni Yesu Kristo. Huwezi ukafanya kampeni, huwezi ukafanya maandamano, huwezi ukafanya kampeni kwa ajili ya kumwinua mwanadamu. Huo sio umoja na hayo sio matunda ya Roho. Kwa hiyo tutapoyapima hayo, kwa hiyo anazungumza hivyo, umoja, upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Sikiliza, mwili mmoja, anazungumza katika mstari wa 4, mwili mmoja na roho mmoja, kama na nilivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Katika mstari wa 5 anaendelea anasema, Bwana mmoja, imani moja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya wote, katika yote na ndani ya yote. Enyi mitume na manabii, tuache kupotosha Biblia, tuache kutengeneza vikundi visivyokuwa na maana. Huo muda ambao tunaweka vikundi hivyo na kujadili na kuitana, sijui umoja wa mitume na manabii, umoja wa wachungaji, sijui umoja wa nini, hakuna. Hizo ni mbinu za shetani kuwataki kazi ya Mungu, na shetani anajihuzurisha sana katika vikundi hivyo. Nataka niwaambie Tanzania, Bwana anashindwa kujidhihirisha katika utumishi Tanzania. Bwana anashindwa kusema na watu. Bwana anashindwa kudhihirisha nguvu zake kwa sababu umoja wa mitume na manabii, umoja wa wachungaji ambao Tanzania unaofanya haujajengwa katika misingi ya Biblia. Sikiliza nikwambie, katika mstari wa 5 inasema hivi: Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja. Sikiliza, Bwana anatakiwa awe mmoja. Aha, hamjanielewa? Bwana ni mmoja. Ehe. Imani moja, lazima tuwe na imani moja. Sasa haiwezekani huyu anaamini vitambaa huku, halafu mnasema mna umoja. Huyu aamini vitambaa, halafu mnasema tuko na umoja. Huyu aamini kitu fulani, huyu aamini hiki, lakini wote mko hapo, kuna unafiki uko hapo, na wote mmekaa hapo, na kila mmoja anataka kuinuka, kila mmoja anataka apewe nafasi, kila mmoja anataka awe zaidi ya mwenzake. Nyinyi manabii na mitume Tanzania, sikilizeni, huo umoja uchunguzeni vizuri, unamzuia Mungu kufanya kazi, kujitukuza katika nchi ya Tanzania.
Tanzania, vunjeni huo umoja, ni wa unafiki, ili mrudi katika kutengeneza umoja wa roho ambao Bwana ameukusudia, ili Bwana Tanzania afanye kazi kupitia ninyi. Shambani kuna mavuno mengi na watenda kazi ni ninyi. Bwana anawasubiria mpasue huo umoja wa kinafiki ili Bwana watumie. Bwana ameshindwa kuwatumia kwa sababu mmetengeneza umoja bandia ambao Kristo hakuuagiza. Maana hamna baba mmoja, hamna ubatizo mmoja, hamna sura mmoja, hamna umoja, hamuna. Sikiliza nikwambie jambo moja. Kuna wengine hapa hawaamini umoja, hawaamini ubatizo, hawaamini. Kuna wengine mko hapo ndio kabisa mnaamini ubatizo, kwamba ili mtu awe amekamilika lazima apokee ubatizo wa mwili. Sasa hivi katika injili za leo hata mitume hao hamshughuliki hata kubatiza watu, wakati tunajifunza kwa Yesu Kristo. Yeye mwenyewe alipokuja akaingia, cha kwanza alipoanza kufanya kazi, cha kwanza alibatizwa. Sasa hivi ukimuuliza mtume anakwambia unajua ukishamaliza kumpokea Roho Mtakatifu hayo mambo ya mwilini yaache, yanachelewesha injili. Sikiliza, wakina Kurara walibatiza watu. Tuangalie hapa Tanzania, mizizi ya kina Kurara walipeleka injili na watu walibatizwa. Cha kwanza lazima ubatizwe. Batizwa. Una vinabii hapa havijabatizwa. Msingi wa kubatizwa lazima wewe nabii ubatizwe. Ndio maana unaingia kwenye Biblia, hujasoma Biblia vizuri unajiita nabii. Lazima ubatizwe. Haujabatizwa, lazima ubatizwe. Hakuna Mkristo atakayeitwa amekamilika kuwa Mkristo hajabatizwa. Sasa hivi mitume na manabii hivi vinaibuka hivi kila siku, vinasema nimekisha kusalisha sala ya toba, mchezo umeishia hapo. Biblia ya wapi na imani ya wapi nyinyi mitume na manabii? Umoja wenu haujajengwa kwenye misingi ya neno la Bwana. Angalieni katika Yeremia 6:16, iulizeni njia ya mapito ya zamani, muiulize walikuwaje, walibatizwa. Soma Isaya, mtumishi wa Bwana anapita akakutana na mtu mmoja akampiga injili pale. Alipompiga injili barabarani akambatiza pale. Ni mtumishi wa Mungu. Soma Isaya vizuri, ama mjui hata Biblia hiyo. Lazima ubatizo. Tunapohubiri injili, watu wanapookoka, cha kwanza lazima wakazamishwe kwenye maji. Ni kweli wamempokea Roho Mtakatifu, lakini maji ni ya lazima. Yesu alibatizwa na ana Roho Mtakatifu, ndio akaanza kufanya kazi. Na alibatizwa kwa maji. Hakuacha tu Roho Mtakatifu aliyekuwa naye, angeacha. Na ndio maana akaenda kwa Yohana Mbatizaji pale katika mto Yordani. Cha kwanza akaingia. Yohana alipomuona, cha kwanza alichomuona Yohana ameingia pale, Yohana akasema huyu ndio anafaa kunibatiza mimi. Unafikiri Yohana kwa nini alikuwa anawabatiza watu? Na akasema ajaye atawabatiza kwa roho na mwili. Yaani na maana kuna ubatizo wa roho aliyokuja na wa maji aliyokuja nao Yohana, ambaye ndio na yeye ni mtume aliyekuja kuiandaa njia ya Yesu Kristo. Alibatiza kwa maji, na yeye roho aliyekuja kukamilisha. Maana yake Yesu, pamoja na kwamba yeye alikuwa na roho wa Bwana ambaye ndio Yesu aliyekuja, amemtuma Yohana kwanza kutangulia. Sasa hapo moja kwa moja Yesu ameingia. Yohana anataka kubatizwa na Yesu. Yesu akamwambia, sikiliza kijana, wewe unahitaji unibatize. Yohana anasema hapana Yesu, siwezi, wewe ni mkubwa kwangu. Yesu akamwambia, usipofanya hivyo kunibatiza, hauna ushirika na mimi. Inanifaa kubatizwa, maanake kuitimiza haki yote. Huwezi kuitwa mtumishi wa Bwana hujabatizwa. Huwezi kuitwa nabii hujabatizwa. Huwezi kuitwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili hujabatizwa kwenye maji, sio maji ya kunyunyiza. Manake hamkawii kusema, unajua kuna ufunuo, hamkawii kupata mafunuo. Maana kila kitu mnasema ni ufunuo tu. Kila kitu dakika mbili ni ufunuo. Maana hata kwenye ubatizo mnaweza mkapata ufunuo. Hii ni hatari ya nyakati za mwisho. Yesu amenituma, vunjeni umoja nchini Tanzania. Umoja wa maaskofu ambao unauona hapo, mnaanza kujiingiza hapo. Kwa mitume na manabii pale, mnaanza kujiingiza na ninyi. Mnaona wale mitume na manabii, wachungaji, na nyinyi mnasogea pale kujiingiza pale. Lakini sio umoja. Yesu amenituma niwaambie kwa njia ya neno lake. Huo sio umoja ambao yeye aliutamka. Kusudi la Mungu ni kujenga umoja ambao utajengwa katika neno lake, utapeperusha bendera Kwa ajili ya Kristo. Na Yesu Kristo, mtakapoujenga umoja katika neno lake, hakika Bwana atatenda kazi pamoja nanyi, atajifunua kwa kila mmoja. Ninajua Tanzania kunako watumishi wa Mungu ambao Mungu amewateua. Miongoni mwenu mpo nie ambao ni mitume na manabii. Ni kweli mnaweza mkawa mmeitwa, lakini mmeshindwa kutekeleza jukumu. Mnataka kupitia njia za shortcut. Kwa hiyo rejesheni njia za Bwana, rudini katika Bwana, pasueni umoja huo, hauna makusudi ya Bwana. Jengeni umoja ulio katika misingi ya neno la Bwana. Na Bwana amesema atajifunua na watu wataokolewa, injili ya kweli itahubiriwa, ninyi kwa ninyi mtaonyana, hakuna mtu atakayejiinua kati yenu. Kila mmoja atatamani mwenzake awe juu kuliko yeye. Kila mmoja ataona nafasi ya mwenzake, kila mmoja atamthamini mwenzake. Sio kila mmoja anatamani tu kuinuka mwenyewe, sio kila mmoja anatamani asifiwe mwenyewe. Kila mmoja anatamani awe na nafasi yake ya maisha yake mwenyewe. Huo sio umoja, maana hujajengwa katika misingi. Ninamalizia na umoja huu katika mstari wa 5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Nimezungumza, hakuna mwimbaji awezaye kuitwa mwimbaji katika Bwana asiyebatizwa. Leo nyinyi mitume na manabii mmeanza huduma muda mrefu, hamubatizi watu ambao mnawafanya waokoke. Hawa hawajakamilika. Nyinyi mitume na manabii uongo, ni waongo kweli kweli. Injili ya wapi hiyo? Nyinyi ni waongo, huo ni utapeli. Nasema ni utapeli, maana Yesu alisema lazima ubatizo kwanza upatikane, ubatizo wa roho na mwili. Ulizeni mapito ya zamani, walifanyeje wakina Kulola? Walifanyeje wazee wale wa zamani? Walifanyaje? Walibatiza na katika roho watu waliokoka, na watu walienda kuzamishwa kwenye maji. Unakuta kanisa watu hawabatizwi. Sijui kama pale kwa Mwamposa wanabatizwa, sijui kama kule kwa Suguye wanabatizwa, sijui, ile sina uhakika nao, lakini sijui kama nyinyi mitume na manabii hao watu wenu waliookoka mmeenda kuwabatiza, sijui. Maana nimesikia mnabadilisha Biblia, nyinyi mnasema oh, unajua wakishaokoka rohoni mengine ya mwilini yana shida. Yesu kama angeliona kwamba kubatizwa rohoni kumetosha, asingebatizwa kwenye maji. Maana alisema naitimiza haki yote. Hauwezi kuitwa Mkristo mtumishi hujabatizwa. Huwezi. Huwezi. Shida inayokuja, kila kitu mnaona udini, kila kitu mnaona shortcut, kila kitu mnaona kwamba unajua ya mambo yalikuwa ya agano kale. Sikilizeni, mtumishi wa Mungu pasipo ubatizo sio mtumishi wa Bwana, hajakamilika. Injili potofu, huwezi kumfanya mtu aokoke hajabatizwa. Anapookoka panga muda na usimcheleweshe, akazamishwe ndani ya maji. Kitendo cha kuzamishwa ndani ya maji kina nguvu nyingine. Roho Mtakatifu anakuwepo, ndio, na ndio kweli ameingizwa na Roho Mtakatifu, ndio, lakini maji ni kielelezo tosha. Inamaanisha unapozamishwa ndani ya maji, maana yake unazika utu wa kale wa mwilini. Utu wa mwilini unauzika, hauiziki kwa kuombewa. Ninyi wanabii mkoje? Ninyi mitume mkoje? Ninyi mafundisho yenu yakoje? Biblia gani hiyo? Mnawaambia watu mkishabatizwa tu kwenye roho, mkisha muwawekee mikono kwenye mikutano yenu, mmeshawahi kuomba sadaka tu. Wabatize watu kwenye roho na wabatizwe kwenye mwili. Yesu alibatizwa rohoni. Yesu alipoingia pale, wakamuona Roho wa Mungu ameshuka kwa njia ya njiwa. Alishuka rohoni. Yesu anataka kufanya kazi yake. Yesu asingeanza kufanya kazi yake kama angekomea tu pale kwa roho. Ndio maana Yesu alikuwa na roho wa Mungu tayari. Kwa nini alibatizwa ndio akafanya kazi? Kuna kielelezo kwa Wakristo. Mkristo asiyebatizwa kwa maji mengi, huyo hajatimiza haki yote. Injili za kitapeli zimejaa nyakati hizi.
Kanisa yanazidi kuharibu Injili, yanazidi kuharibu Biblia, na hiyo ni kwa sababu ya umoja na mitume na manabii ambao hawaelewi misingi ya neno la Bwana. Vijana matapeli wanaoingia dakika mbili wanavuruga imani na misingi yake. Mitume walibatiza, manabii walibatiza. Imani yetu imejengwa kwa mitume na manabii. Hivi nyinyi hamuelewi? Hivi hamuelewi? Nyinyi mitume na manabii, kwani mnafikiri mimi na chuki na ninyi? Mnafikiri mimi na ugomvi na ninyi? Mbona mnabadilisha Biblia? Eti tukomee tu kwenye neno la Bwana, tukishawapa fundisha neno, wakishaokoka imeishia hapo. Masuala ya kubatizwa kwenye maji yameisha. Biblia ya wapi? Uongo! Wewe muongo, wewe nabii. Kama na wewe ni askofu unafundisha hivyo, wewe ni muongo. Umevaa koti tu la bure. Msingi wa Biblia lazima tuufate. Maandiko nasema kuna waimbaji wenu ndani ya kanisa wanajaribu kujirusha, wanaruka, wanakwenda. Ukimwambia wewe umebatizwa, nimebatizwa rohoni. Hayo ndiyo madhara. Unapobatizwa unaweka ishara ya kwamba umekufa pamoja na Kristo. Yesu alikufa na akafufuka. Maana yake ishara ya kuzamishwa kwenye maji mengi, maana yake ni kukubali kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Unapofufuka kwenye maji unatoka umevaa utu mpya rohoni na mwilini. Turudi kwenye injili ya Bwana, umoja na mitume na manabii na wachungaji mnaozidi kujisogeza hapo Tanzania. Bwana amenituma, rejesheni kweli ya Biblia. Tuache kuongeza maandiko matakatifu. Tunaanza kufanya nimefunuliwa, tunamsingizia Roho Mtakatifu. Eti umefunuliwa mafunuo ya kutokubatiza watu. Wewe injili ya wapi hiyo? Na wauliza ninyi maaskofu ambao mnaongoza makanisa, Biblia gani hiyo? Watu ambao na makanisa sasa hivi walokole wamejaa ndani ya kanisa, wachungaji wamejaa ndani ya kanisa, lakini wako kwenye vikundi kundi tu, wanasema sisi tuna umoja wa mitume na manabii, lakini hao wachungu watoto wenu ambao wameokoka hawajatimiza haki yote. Ni kweli wameokoka, wanahitaji kwenda kubatizwa. Umoja wenu nyinyi mnamfundishani au mnapotoshana? Nyinyi mitume na manabii na wachungaji mnaozisogeza kwenye mitume na manabii. Umoja wa mitume na manabii usiofuata misingi ya neno la Bwana, haya ndiyo madhara. Halafu tukiwaambia mnakasirika. Rudisheni neno la Bwana. Mungu ameniita, ninasimama kwa damu yangu, sihitaji kupindisha Biblia. Siko hapa kutafuta kiki, niko hapa kuambia neno la Bwana linavyosema. Ukinichukia wewe nichukie, ukiwinda kuniua wewe winda kuniua, ukiwinda niharibikiwe, ufanye mbinu zote za wewe unavyoweza, ni wewe mwenyewe utapambana na Bwana wa mbinguni. Mimi nimeitwa kupaza sauti kama sauti ya mtu aliye nyikani. Kazi yangu ni hiyo, kutengeneza njia, kuyanyosha mapito. Itengenezeni njia ya Bwana, maana majira ya Kristo yanakuja. Mitume na manabii, sina bifu na ninyi, tengenezeni njia ya Bwana. Mwamposa, rudisha njia ya Bwana, rudisha maandiko ya Bwana, rudisha watu wa Bwana. Mitume na manabii, umoja wa mitume na manabii pale Nigeria, watu wale walioko pale Bushiri, rudisha watu wa Bwana katika neno la Bwana. Nenda kabatize watu, nenda wafundishe watu habari ya majira ya kuja kwa Kristo. Yesu amenituma kwa mataifa Afrika na dunia. Enyi manabii mlioshikilia watu, achieni watu kama hamna pa kuwapeleka, msiwapotoshe. Yesu anakuja na ujira wake. Mmeanza na kupotosha ya kwamba watu wakisha pokea Yesu peke yake imetosha. Masuala ya kubatizwa kwenye maji mengi hayahitajiki sana sana. Injili ya wapi nyinyi mitume na manabii? Yeremia 6:16 anasema, yaulizeni mapito ya zamani. Walifanya nini mitume na manabii walipomaliza injili? Tazameni wakina Paulo, Walibatiza. Tazameni manabii walihubiri wakabatiza. Tengenezeni njia ya Bwana, masaa yanakuja. Kuna majuto. Ole wa mitume na manabii wanaodanganya watu. Ole, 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 ole inakuja wapendwa, inatujia. Na ole yetu sisi wakubwa tunaosimama madhabahuni ni ole kubwa. Nazungumza na umoja wa mitume na manabii Tanzania na duniani. Nazungumza na watu kule Nigeria, nazungumza na watu kule Kongo. Ole inakuja kwa mitume na manabii, wale manabii wanaoinuka lakini hawasimamii neno la Bwana. Bwana anapaza sauti majira haya, itengenezeni njia ya Bwana, simameni katika kweli, yaulizeni mapito ya dhamani. Watu walihubiri injili vipi? Matageti ya injili ikoje? Target ya injili ni kuwarudisha watu katika kweli ya Bwana. Mnakanyaga neno la Bwana, mnapotosha neno la Bwana, mmetengeneza vikundi vikundi vya kujifichia, lakini hamsimami kuzungumza iliyo kweli. Mmekalia watu kuwauzia mafuta, kila siku ni kuwakanyagisha mafuta. Bwana anasema itengenezeni njia ya Bwana, waambieni watu wayanyoshe mapito yao, maana mfalme wao anakuja. Kujaza watu itakusaidia nini kama hutawaambia watu wazitubu dhambi zao? Itakusaidia nini kuyamiliki hayo magari, sadaka wanazokupatia? Ninazungumza na watu pale pale walioko Kawe Mwamposa. Bwana ananituma na kukwambia kwamba eleza injili ya kweli, eleza injili ya Bwana, waambie watu habari ya nyakati za mwisho, waambie kwamba Yesu anakuja. Sio masaa ya kuwakanyagisha watu mafuta. Ni kweli Bwana anahitaji miujiza, lakini miujiza kwa Bwana sio muhimu sana. Anachohitaji roho za watu ziokolewe. Nasema na Mwamposa, rejesha injili ya watu wazitubu dhambi, fanya matengenezo. Hata kama wewe hutaki kwenda mbinguni, Bwana amenituma nikwambie Mwamposa, waambie watu wazitubu dhambi na wayajue majira ya kujiliwa kwao. Siko na nia mbaya. Bwana ameniagiza watu mitume na manabii walioko Afrika, watu pale Nigeria, wakina Bushiri mliopewa neema, Bwana amewapa watu. Ndio hao watu wanahitaji wamuone Bwana, sio kukusanyika wapokee miujiza. Miujiza kwa Bwana haimtishi chochote. Bwana anahitaji watu wake wamuone Bwana katika siku ya parapanda. Na paza sauti kwa mitume na manabii Tanzania mliotengeneza umoja wa kujifichia, umoja usiokuwa na msingi wa neno la Bwana, ambao hauna target ya kuhubiri injili ya kweli. Bwana amenituma na kuambia kwamba waambieni watu katika nafasi zenu wazitubu dhambi, wasimame. Mafundisho ya kweli ndiyo tulionayo. Ni kweli ya kwamba tutasafiri, ni kwamba tutajaribiwa, ni kwamba tutapita shida, ni kwamba tutaanguka, ni kweli kabisa tutapepetwa, ni kweli kabisa tutapitia shida. Bwana amenituma niwaambie mitume na manabii, sina hila na ninyi. Bwana amenituma niwaambie kwamba yanyosheni mapito mnayoole kubwa, mnaosema mnaonyesha, mnahubiria watu, mnakusanya watu, mmejigawa watu makundi makundi, kila mmoja amempokea Yesu wiki mbili, anakimbilia kuanzisha kanisa kake, anakimbilia kuanzisha kanisa kake, anajiita nabii. Mwingine alikuwa ni mwimbaji tu wa kawaida, dakika mbili ameshasikia ya kwamba injili kwenye kanisa inalipa, ameshaacha uimbaji, ameenda kuanzisha kanisa, haitwi tena mwimbaji, anajiita profesa, dokita, mwimbaji na mtume. Nasema ole, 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 ole wa waimbaji, ole inakuja. Bwana ananiambia kwamba itengenezeni njia ya Bwana. Nasema watu pale Mwamposa, nasema waambieni watu juu ya nyakati za mwisho, ni ole inakuja kwenu mnaosimama madhabahuni. Sikilizeni maaskofu Tanzania na taifa lote la Afrika, balaa inakuja, hasira ya Bwana inakuja. Hii ni ole kwa waimbaji, ninyi mliopewa nafasi ya kuisema kweli ya Bwana. Nyimbo zenu Ni kwa nini zimekuwa sio za maonyo? Zamani tulisikiliza habari za nyimbo za kuambia watu ukweli, nyimbo za kuwaleta watu kwa Yesu. Leo waimbaji mwaimba nyimbo za mipasho. Yesu anasema rudini katika njia ya Bwana. Nazungumza na waimbaji wakubwa Tanzania, rejesheni njia ya Bwana. Ni saa ya matengenezo Tanzania, saa ya matengenezo Kongo, saa ya matengenezo waimbaji pale Kongo, saa ya matengenezo South Africa, saa ya matengenezo kule Ulaya, saa ya matengenezo watumishi, rejeeni katika kweli ya Bwana, maana Bwana anakuja na ujira wake. Wacheni watu kuwadanganya, acheni kujitapatia watu, acheni kukusanya sadaka zao bure, halafu hamwapeleki mbinguni, mwawapotosha. Ole ole inakuja. Bwana kusaidie. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninatamka, ninamaliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.